Msaidizi wa fundi ujenzi ambaye jina lake halijafahamika katika mtaa wa Murieti kata ya Sokoni Wani jijini Arusha amefariki dunia baada ya kuangukiwa na sehemu ya juu ya geti iliyokuwa ikijengwa katika eneo hilo. Inaelezwa msaidizi huyo kabla ya umauti wake aliomba msaada kwa muda mrefu ili aweze kuondolewa eneo hilo, lakini ilishindikana kusaidiwa kutokana na wananchi wa eneo hilo kukosa vifaa maalum vya kuweza kuondoa sehemu hiyo iliyokuwa imemwangukia mgongoni. Diwani wa kata hiyo Saruni Olodi amesema kwa muda wa zaidi ya saa 4 amepiga simu kwa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani Arusha ili kuweza kunusuru maisha ya msaidizi huyo, lakini simu ziliita bila mafanikio na hatimaye ilimlazimu kuomba msaada kwenye shirika la umeme Tanzania TANESCO. Jina langu ni Raymond William na hii ni Gadi TV.
Ni kweli kuna tukio limetokea majira ya mchana na kuna fundi alikuwa anajenga slab ya geti. Geti lile lina slab mbili. Sasa inawezekana alikuwa anapiga slab ya juu plaster, bahati mbaya ile slab ikadondoka, ikamdondokea wakati amekaa. Kwa hiyo ilimkunja vibaya, kwa hiyo kichwa chake ikawa imeelekea kwenye magoti. Kwa hiyo inaonekana mgongo umevunjika. Sasa jitihada za kuokoa mwili zilichukua muda kwa sababu ya nyenzo za kuokoa mwili. Mimi nimepokea simu kuanzia saa 9 nadhani, saa 9 na robo. Nilikuwa mjini, nimetoka mjini na jamu yote nimefika huku. Mwili tumekuja kuokoa saa 12. Tena namshukuru sana manager wa TANESCO mkoa Engineer Muhina kwa sababu amefanya jitihada akamtuma transport officer wakaja na winch ambayo iliweza kunyanyua slabu ya juu na maaskari wakatusaidia pia kuondoa ule mwili. Kwa bahati mbaya zimamoto simu zinapigwa zipokelewi, na bahati mbaya pia winch za nani, vijiko vya halmashauri vingine havijaweza kufika, lakini pia watu binafsi ambao tumewasiliana nao wanadai hela. Kwa hiyo ndugu zangu, labda kupitia hadhara hii pia ni wasii wa Tanzania wawe na huruma pale ambapo majanga yanatokea, watu wajitokeze kusaidia, si kudai hela.
Wanaodai hela ni watu gani?
Sitaki niwataje majina.
Yaani ni watu wa serikali.
Ni watu binafsi wenye vyombo vyao vya kusaidia kama winchi.
Kwa zimamoto neno gani unaweza ukatoa kwao sasa kupitia hili ambalo limetokea?
Kwa zimamoto labda wananchi wakiwapa taarifa mapema, lakini pia nao wajiandaa, wao wanapokea simu, wakipigiwa simu wapokee, lakini pia kwa sababu sijawahi kuona vyombo vyao wajipange basi, kama ni wao ni waokoaji basi wahakikishe kwamba wanatafuta vifaa vya kutosha, lakini si fire peke yao zimamoto. Mimi nadhani serikali kwa ujumla ingeweza kuunganisha taasisi zake zote. Nyenzo kama hizi winchi lazima ziwepo kwa ajili ya uokoaji.
Lakini hatukuweza kupata msaada kwa haraka. Hii tunaongea kwa sababu imefikia hapo, lakini je, tungeshindwa na imekuwa ni giza, tungefanyaje?